Bodaboda, wa bajaji, watetee sana, wa magari, abiria walinde na kuwapigania. Mungu mwenye nguvu, gusa kwa kila mmoja, ondoa roho za vikwazo, chuki, dharau, kiburi, masengenyo, uasherati na uzinzi, uondoke katikati yao Bwana, wape maisha mema na utukufu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Tunakwenda kuisikia injili ya kweli. Lakini kabla sijaendelea juu ya neno la Mungu, nilikuwa nataka kumtia nguvu mtumishi wa Mungu aliyefungwa Mbarikiwa Mwakipesile. Kama ushauri wangu, ningependelea sana mama mchungaji, hebu ningependelea sana muombe kama kanisa kuliko kutoa vikiripu kiripu mkitukana tukana mkifanya hiki, lakini ningependelea sana hekima sana isaidie, kwa sababu mnapoendelea kuzungumza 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 ndivyo mnavyozidi kuchochea yule aliye kule polisi aendelee kupata mateso zaidi. Maana kule gerezani sio mahali pa kuombea mtu, kule panatisha, kule ni jehanamu ya pili. Lakini huwezi kukaa unatupia kiripu unatukana watu. Hii serikali hii inabidi tuiheshimu, kwa sababu barabara imetengenezwa na hiyo serikali ambayo tunaidharau. Kila kitu, hospitali, maji, nini, umeme, ni hao hao tunaowadharau. Kwa hiyo hekima ni msingi sana, kwa sababu tukiangalia hata kwenye Biblia kule Esther alivyokuwa akiwaendea mfalme, alienda kwa hekima, hakwenda jinsi tunavyotaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu sana, ningependelea kanisa mnaonisikia, mke wa Mbarikiwa unayesikia, mama yetu unayenisikia, nenda katika hekima, waonye kama kanisa waende katika hekima. Tunajua ni wakati mwingine sio wakati wa kuonesha vikiripu, huyu anatukana, huyu anafanya kile, huyu anafanya kile. Piga goti na Mungu wa mbinguni aendelee kufanya kazi yake. Mnapoendelea kuongea ndipo mnavyozidi kumpa mateso yule ambaye amefungiwa kule. Mnaendelea kuchochea moto, waendelee kumpiga zaidi, waendelee kumfanyisha utumwa. Lakini pale mtakaposhuka kama kanisa, mtakaponyenyekea, mkimuomba Mungu, mkimsihi Mungu, Mungu atakaa ndani yenu, Mungu ataendelea kutenda miujiza. Huo ndio ushauri wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, watu wa Mungu, Biblia inatuambia, nitatembea haraka haraka. Biblia inasema kwamba kuingilia magomvi usiyoyajua ni sawa kumshika mbwa masikio. Yaani kuingilia ugomvi usioujua, kaka unayesikia stendi mahali hapa, hujui walipoanzia, ni sawa kumshika mbwa masikio, kwa sababu ni hayakuhusu. Kwa hiyo tu tunaangalia kwamba jioni ya leo nimeelekezwa na Bwana nije mahali hapa stendi. Napita stendi mbalimbali na za mikoani huko, magari ya mkoani, lakini hapa sijawahi fika. Lakini nataka nikwambie kwamba hivi vijana walio mahali hapa, kijana unanisikia, magomvi unayoyaingilia ni kama kumshika mbwa masikio. Kwa nini? Umekuta watu wanarumbana. Sikiliza kwanza, chanzo ni nini? Chanzo ni nini? Alafu ndipo ingia kuamua kwa hekima. Kuchukua mke wa mtu ni dhambi, kuchukua mume wa mtu ni dhambi. Kadhalika heshimu kazi ya mwenzio. Yawezekana uko mahali hapa, wewe ni dereva, wewe huyo hapa ni kondakta, lakini wewe ni abiria. Lazima uheshimu kazi ya mtu, lazima unyenyekee juu ya kazi ya mtu, kwa sababu bila hekima unayemdharau huyo huyo siku. Lakini Mungu sio kama Joni. Mungu ana uwezo wa kumpandisha mtu kuliko yani ulivyotegemea wewe. Haleluya. Kwa hiyo sasa unapoona biashara ya mtu Iheshimu hata kama anauza nyanya zilizooza, heshimu hata kama yukoje hali yake ya maisha, ndoa yake ni mambo ambayo unaona kabisa ni maskini, mke na mume ni maskini, lakini wao kwa nini wapendane? Kwa nini waheshimiane? Kwa nini amani? Katika mezani nasema ni bora kula mboga mboga ikawepo amani kuliko kula nyama na magomvi mengi. Kadhalika mwanamke mgomvi hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo sasa Biblia inavyozidi kutuelezea kwamba magomvi kumbe ni dhambi. Yawezekana uko mahali hapa, kaka yangu, dada yangu, unasikia neno la Mungu, usipende magomvi, maana magomvi yatasababisha upigwe ngumi, jicho livimbe, likatolewe jicho. Magomvi ni mabaya, na wewe unayesikiliza, yawezekana uko mahali hapa, uko ndani ya daladala, lakini unamdharau kondakta. Ngoja nikwambie, iko siku ya kwamba Mungu aliyemuumba kila kusudi litatimia, kila kusudi litafanyika. Wewe uliye na cheo, siku moja utakuja kumsalimia huyo huyo konda kwa heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaishi kwa kudharauliana sana. Akimwona mtu anamuona kama sio wa kufanikiwa, sio wa kupita. Ngoja nikuambie, anayeweza kumvumilia mwanadamu ni Mungu aliyemweka, sio mwanadamu. Mwanadamu ana kanuni ya kuchoka. Mwanadamu anaweza akakusaidia kazi, lakini katika kukusaidia anataka umheshimu, anataka umpigie magoti. Yeye si Mungu. Ngoja nikwambie, yuko Mungu ambaye anaweza kutuvumilia kwenye mateso, kwenye shida kadhalika na kutuinua. Kwa hiyo yawezekana uko mahali hapo unajisifu, unaringa kwa sababu una duka, unawaona hao wanaokuja kununua ni washenzi. Ngoja nikuambie, wale wanaleta 200 ndio zinafanya duka linaendelea. Wanaleta 300 tatu hizo zinafanya wewe unapanda juu, unavaa vizuri, unakuwa vizuri. Kwa hiyo ukiendelea kunyenyekea, Mungu atalipandisha hilo duka. Ukiendelea kunyenyekea, cheo ulicho nacho kitainuliwa. Ukiendelea kunyenyekea, Mungu atakurisha makuu. Lakini ole wako kiburi. Kiburi kiinuke. Kiburi ni kibaya. Kidogo tu unakuta watu wanatukanana mle kwenye daladala. Kwani utanifanyaje? Ngoja nikwambie, mimi kwanza wewe naweza nikakulisha. Huna chochote. Sije nini wewe hata kama unaweza kumlisha, heshimu maisha yake, heshimu ndoa ya mtu, heshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipoheshimu ndoa ya mtu, ndugu yangu, kuna hatari. Kuna hatari. Wewe hata kama wewe unawaona hao watu hawafai, waheshimu. Mungu aliyewapa ndoa huyo huyo. Ndugu zangu, tunyenyekee watu wa Mungu. Watu wa Mungu tunyenyekee. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasafiri kutoka Mwanza naelekea Dar es Salaam. Dereva alikuwa akiendesha gari, lakini abiria alitukana tusi zito sana. Alipotukana lile tusi lilimchoma sana huyu dereva, alimtukania mama yake. Hebu ona hayo matusi. Ndio maana tunafundishwa tuwe na hekima. Huyu hapa baada ya kuendelea na safari akasema gari haliendi, ninamtaka yule aliyenitukania tusi kwa mama yangu. Mama yangu simjui, ameniacha nikiwa mdogo na alizaliwa simjui, lakini wewe unawezaje kutamka tusi la nguoni kwa mama yangu? Nakwambia.